Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu Apostle Florian GR. Leo nakuletea season nyingine ya ndoto. Unapoota ndoto na ghafla unaposhtuka unajikuta ndani yako unafadhaika au ndani yako unakosa amani, ina maana kabisa kwa ndoto hiyo uliyoiota sio ya kawaida na Mungu anataka ujue tafasiri yake. Ukienda moja kwa moja kwenye Biblia tunaona kuna baadhi ya watu waliota ndoto na ghafla wakakosa amani ndani yake. Ukienda moja kwa moja katika Daniel 2 sura 3, Biblia inasema hivi. Twende kwenye Biblia moja kwa moja. 3, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafasiri yake. Roho yake mfalme baada ya kuota ndoto ilifadhaika. Kwana nini? Akataka kujua tafasiri. Lakini ukienda moja kwa moja katika Mwanzo wa 41 tunamwona Farao anaota ndoto, na baada ya kuota ndoto, sura ya 8 Biblia inasema hivi, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Kwa unapoona mfadhaiko wa namna yoyote, jua kabisa hiyo ni message ambayo hautakiwi kupuuzia. Sasa naenda kukupa tafasiri ya unapoota ndoto ya ng'ombe anakukimbiza. Tafasiri ya ng'ombe anakukimbiza au mbuzi anakukimbiza. Hii huwa inamaanisha ni roho za kichawi zinazotenda kazi katika familia ambazo zinazuia watu wasipige hatua, au inamaanisha kuna uchawi ndani ya familia ambao kazi yao ni kuzuia watu wasipige hatua. Kwa kuna baadhi ya watu wanaona ng'ombe wanawakimbiza maeneo mbalimbali, anamkimbiza polini, anamkimbiza nyumbani. Tayari Mungu anakuambia hebu shughulikia roho ya kichawi inayofanya kazi kwenye maisha yako, au shughulikia roho ya kichawi inayofanya kazi kwenye familia yako. Mungu anakuwa anakualika kwenye kuomba na hautakiwi upuuzie hilo, unatakiwa uwe makini na hilo. God bless you. Mungu akubariki sana. Ni mtu wako wa Mungu Apostle Florian GR. I sign out. God bless you.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu.